Zunguka ni kweli wanayaona hayo, kwa sababu huwezi ukawaambia kama na wao pia hawaoni badiliko kwako. Ili wao pia waweze kupokea kile unachowaambia, lazima waone kwako kuna badiliko. Na ili uwe mtumishi wa Mungu mzuri, ni kweli inawezekana una karama, ni kweli una huduma nzuri, ni kweli una kipawa kizuri, lakini jambo la kwanza Yesu anatuambia ukawafanye watu kuwa wanafunzi. Ukiokoka, jambo la kwanza kubali kuwa mwanafunzi. Sio leo nataka kesho upewe madhabahu. Yaani umeokoka tu leo una moto unaanza, "Hey, pastor, nina neno, pastor, nina nia hapa, nina hey, ndani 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 nasikia ndani pastor, pastor ninasikia ndani kabisa." Lakini ndani yako haujafundishwa, wewe hauna neno na tabia zako hazijabadilika. Hata wanaokuzunguka wanashuhudia wewe bado ni mvutaji wa sigara, wewe bado ni msengenyaji, wewe bado tabia zako wanajua. Wewe dada, yani hapa wewe jana ulikuwa kwenye geto la kaka fulani, wanajua wewe dada una funguo ya kaka fulani, akiondoka wewe unaingia unafua nguo zake. Au ni miongoni mwa wale makundi mawili waliofuata Kristo. Kundi la kwanza walikuwa wanamfuata Kristo kwa sababu ya kujifunza na ili siku moja wakaurithi ufalme wa mbinguni. Au na wao wanakuja kanisani ni kati ya yale makundi ambalo la pili, mkutano mkubwa, walikuwa wanamfuata Kristo kwa sababu ya mambo madogo madogo. Inawezekana kuja kanisani kwa sababu tu upate mchumba, inawezekana tu kwa sababu biashara imekufa, au unataka tu wale wengine waliokuwa wanasema tupate mikate kwa sababu wana njaa. Yesu anatutaka tuwe wanafunzi wake. Na mtu akipita kwenye haya kwa mwanafunzi akawa Mkristo mzuri, tabia za kwanza zimekufa, akienda kwenye utumishi watu wote wanasema amina, huyu baba ni mtumishi wa Mungu mzuri, kwa sababu amefundishwa, amepigwa, akapigika na tabia zake zimekufa. Ndani yake kuna tabia za Kristo anayoyatangaza ni amini na kweli. Tukubali kufundishwa, tukubali kuelekezwa, tukubali kunyenyekea, tukubali neema ya Mungu itusaidie. Wakorintho wasema si mimi bali ni neema ya Mungu iliyo juu yangu ndiyo inayonisaidia. Hata kama umeanza kutumiwa vizuri na Mungu, sio wewe, ni neema ya Mungu inayokuwezesha. Hata kama unaweza kuhubiri vizuri, wewe bado ijewa tu ni neema ya Mungu inayokusaidia. Sema si mimi, ni neema ya Kristo iliyo ndani yangu. Tusijivune, tuna safari ya kwenda mbinguni. Tujifunze kwa huyu Kristo. Kristo alikuwa na tabia ya kuomba. Wewe leo unasema ni mwanafunzi wa Yesu, lakini maombi kwako ni kama wewe na mama mkwe, maana siwezi kukaa na mama mkwe hivi tukasogeleana. Hata mimi na mama mkwe siwezi kukaa naye hivi, banana hivi, haipo. Yaani wewe maombi kwako ni mwiko, unataka kuwa mwanafunzi gani? Kristo alikuwa anatangaza habari njema, lakini wewe kutwa unashinda unatangaza habari mbaya tu. Fulani leo amefanya hivi, fulani leo amechekesha, fulani leo umemuona alivyofunga zile nywele, fulani yeye yani alivyompamba. Yaani wewe sio mwanafunzi wa Kristo. Inawezekana kuna vingine ambavyo unavifuata kanisani na ndivyo ambavyo vinakuvutia. Tubadilike, Mungu atusaidie ili tuje kuwa watumishi wa Mungu wazuri. Tukubali kufundishwa. Hata ungeimba vizuri leo wakasema leo umeimba vizuri kama mwimbaji fulani Marekani, kumbe ni neema ya Mungu. Alafu kubali kufundishwa. Tukubali Nyenyekee